Cha kwanza kabisa ni mshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuwepo hapa siku ya leo. Ni siku njema yenye baraka. Tulitarajia kwa muda mrefu na tulikuwa nawaza itakuwaje, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake ametuwezesha. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu kwa hilo, kwa sababu ndiye atuwezeshaye. Lakini mbili, ni mshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu, viongozi wetu wa kitaifa, Pastor Zakaria na mama. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa kujitoa, wa kutusaidia na kutushauri. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Haleluya. Wanafanya kazi kubwa sana ya kutokuchoka, na ndio maana tunafika hapa na tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwashukuru rafiki zangu, wachungaji wenzangu. Haleluya. Nimefurahi kuwaona sana. Mungu awabariki wachungaji wote. Mchungaji Nathanaeli Nehemia baba, sogea huku mbele. Uko huko mbali sana. Kuna safu hapa ya wachungaji. Niwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mbarikiwe sana wachungaji kwa uwepo wenu. Wengine hawapo, wamewakilishwa na wachungaji, maprofeti. Mungu akubariki. Haleluya. Nishukuru pia kwa ajili ya waimbaji. Mtumishi wa Mungu Obedi, Mungu akubariki kwa kuja kututia moyo. Timu ya kusifu na kuabudu na wapigaji, Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku yetu ya kwanza ya kongamano letu la utukufu, Glory Mega Conference. Haleluya. Na nafikiri mwenye macho haambiwi tazama, maisha yako isha kuanza. Siwezi nikalitetea sana kwamba ili kongamano kubwa likoje, wewe unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni kongamano kubwa la utukufu ambao tunaanza mwaka huu. Litakuwa ni kongamano endelevu, na mwakani majira na nyakati kama hizi tutakuwa nalo. Tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mambo makubwa ambayo tuna shauku nayo kwenye kongamano hili ni mambo manne. Cha kwanza, watu kuzama kwenye vilindi vya kusifu na kuabudu. Haleluya. Tunatamani tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu kwa viwango anavyotaka. Haleluya. Jambo la pili, kuzama kwenye vilindi vya neno. Tamani watu wamjue Mungu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Tafundisha neno kwa ufanisi na kwa neema ya Mungu kadri Roho Mtakatifu anavyotusaidia. Taenda kwa kukimbia, taenda kwa kufundisha taratibu ili mtu aweze kuelewa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kumekuwepo na changamoto kubwa kwenye kanisa kwenye eneo la maarifa. Wachache wenye maarifa, wengi wanateseka, wako kwenye nyumba ya Bwana lakini bado maarifa ya kiroho hawajayapata. Tegemea kwenye makongamano kama haya, kwenye eneo hilo utapata tiba. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, kuzama kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Tamani kwenye kongamano hili yoyote, hata kama wewe ni mgumu kiasi gani kujaa Roho Mtakatifu, njoo umefungua moyo wako. Haleluya. Kipawa hiki ni kwa ajili ya kila mmoja. Roho Mtakatifu hana upendeleo, hana ubaguzi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kongamano hili utapata dozi hiyo kwenye eneo la Roho Mtakatifu. Na hayo matatu yanasababisha hili la mwisho. Kunapokuwepo na sifa na kuabudu, kunapokuwepo na neno, kunapokuwepo na Roho Mtakatifu, ishara, miujiza na maajabu ni matokeo, ni matunda ambayo hayawezi yakaepukika. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kongamano hili tutakutana na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nami kama msemaji wa kwanza niwe na utangulizi tu kama alivyosema mchungaji wetu kiongozi Pastor Zakaria kwamba siku ya kwanza inakuwa na mambo yake, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia. Hata sasa ametusaidia. Haleluya. Haleluya. Niwe na utangulizi wa somo linalosema kujua haki ya Mungu. Kujua haki ya Mungu. Kujua haki ya Mungu. Kwenye mabano kama unaandika, siri ya kukubalika mbele za Mungu. Siri ya kukubalika mbele za Mungu.
Kumekuwepo na vitu vingi ambavyo tumevitumia kama vigezo vya kumwambia mtu ya kwamba kupitia hiki Mungu atakubali. Haleluya. Pengine tumetoa misimamo mingine ya kibibilia, mingine ni misimamo kwa sababu ya mtu alivyokulia, mazingira aliyoishi. Kwa hiyo anakuwa na vipimo vyake vya kuambia watu ya kwamba kupitia kigezo hiki Mungu atakubali. Lakini nini kitusaidie kuondokana na mabishano hayo, tufikie kwenye point ya kukubaliana kwamba msingi ni huu? Maana Biblia inasema wazi ya kwamba msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tiba na msaada mkubwa wa mabishano yote, hitimisho lote huwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo tutajifunza neno la Mungu, na kwa kuanza tuanze na kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 13. Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 13. Mwandaaji wangu wa somo langu alitumia Biblia ya kisasa, lakini hakuna tofauti sana. Hii mistari nitaisoma. Ndugu zangu, shauku ya moyo wangu na maombi yangu kwa Mungu ni kwa ajili ya Waisraeli kwamba waokolewe. Kwa maana ninaweza nikashuhudia wazi kwamba wana juhudi kubwa kwa ajili ya Mungu, lakini juhudi yao haina maarifa, kwa kuwa hawakuijua haki itokayo kwa Mungu. Hebu tuseme wote, kwa kuwa hawakuijua haki itokayo kwa Mungu. Kumbe iko haki inayotoka kwa Mungu, tunapaswa tuijue ni aina gani. Wakatafuta kuweka haki yao wenyewe. Sema haki yao wenyewe. Uko wote wapendwa? Kuna haki ya Mungu hawakuijua kulingana na vigezo vya Paulo kwamba hawa watu hawakuijua haki ya Mungu, lakini wakaishi kwenye haki yao wenyewe. Na maombi ya Paulo ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya Waisraeli ili waweze kuijua haki ya Mungu. Si kwamba hawakuwa na haki, walikuwa na haki yao wenyewe. Sema amina. Hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Mstari wa 4, kwa maana Kristo ni ukomo au mwisho wa sheria, ili kuwe na haki kwa kila mtu aaminie. Wokovu ni kwa ajili ya wote. Sema amina. Musa aliandika kuhusu haki ile itokayo na sheria, kwamba mtu atendaye matendo hayo ataishi kwa hayo. Lakini ile haki itokanayo na imani husema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda, yani ili kumleta Kristo kutoka kwa wafu. Lakini andiko lasemaje? Lile neno liko karibu nawe, liko kinywani mwako na moyoni mwako, yaani lile neno la imani tunalolihubiri. Kwa sababu kama ukimkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Sema amina. Kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo huhesabiwa haki, tena kwa kinywa mtu ukiri na hivyo kupata wokovu. Kama yasemavyo maandiko, yeyote aaminie hataaibika kamwe. Kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi, Myunani, yeye ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote waaminio. Kwa maana kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutokana na mistari hii ambayo mara kadhaa tumeshaisikia, kuna mambo mengi ya kujifunza. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza, kuna uhusiano kati ya kuijua haki ya Mungu na wokovu.
Kuna uhusiano kati ya kuijua haki ya Mungu na wokovu. Paulo anasema hivi, maombi na dua niifanyayo kwa ajili ya Waisraeli ni kwamba, haleluya, waweze kuokolewa. Waweze kuokolewa. Kwa nini? Paulo, umeona shida gani? Maana hawaijui haki ya Mungu. Ametaja kwamba waweze kuokolewa maana hawaijui haki ya Mungu, wanataka kutimiza haki yao wenyewe. Maana yake nini? Wakijua haki ya Mungu wataweza kufanya nini? Kuokolewa. Sema amina. Wakijua haki ya Mungu wataweza kuokolewa. Wasipoijua haki ya Mungu hawawezi kuokolewa. Na ndio maana Paulo anaomba kwa juhudi ili kwamba waweze kuijua haki ya Mungu. Na tunapozungumza haki kwa kifupi, tunazungumza kwa habari ya kukubalika mbele za Mungu. Hawa watu tutaendelea mbele, tutagundua kwamba walikuwa wanatafuta njia ya kukubalika mbele za Mungu kwa msingi fulani. Kulikuwa na msingi fulani ambao Paulo alitamani waujue. Haleluya. Kulikuwa na msingi, watu walikuwa tamani kukubalika mbele za Mungu, lakini katika misingi tofauti. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Ni mstari maarufu kwa wainjilisti, unasemaje? Kwa maana sionei haya Injili. Haleluya. Kwa maana sionei haya Injili kwa sababu ni nini? Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Mstari wa 17, huu uwezo wa Mungu unatokana wapi? Kwa maana ndani yake umedhihirishwa nini? Haki ya Mungu. Kwa hiyo nisome taratibu. Some taratibu nielewe. Mimi sionei haya Injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika Injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa. Sababu kwa nini Injili ina nguvu ni kwa sababu ya haki ya Mungu. Kwa sababu Injili inatangaza kukubalika mbele za Mungu kwa msingi wa Kristo. Hujanielewa bado? Sema amina. Injili inaeleza ya kwamba tunakubalika mbele za Mungu kwa njia ya nani? Ya Kristo. Kwa sababu tunaposema haki yetu wenyewe, maana yake ni haki inayopatikana kutokana na utendaji wetu wenyewe. Sema amina. Lakini haki ya Mungu ni haki inayopatikana kutokana na utendaji wa Kristo. Au kwa maana nyingine kutokana na utendaji wa nani? Wa Mungu katika Kristo. Tuko wote? Haleluya. Haleluya. Pointi namba 2. Kutokana na mistari tuliyosoma ya Warumi 1, Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 13, pointi namba 2 tunaipata hivi. Kuna aina mbili za haki. Kutokana na mistari hiyo inatuonyesha kwamba tuna aina mbili za nini? Za haki. Au kuna njia mbili ya kuweza kukubalika mbele za Mungu. Namba 1, kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Warumi 10 mstari wa 3 nasema hivi: kwa kuwa hawakuijua haki itokayo kwa Mungu, wanatafuta kuweka haki yao wenyewe. Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Tuko wote wapendwa? Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Na nitakueleza kwa nini nasukuma kufundisha hiyo somo hili. Isaya 54 inasema hivi: watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa. Kama haujathibitika katika haki, uko karibu na kuonewa. Kanisa linakaa kwenye kuonewa na magonjwa, kwenye kuonewa na maskini na mapepo, ni kwa sababu halijioni linakubalika mbele za Mungu. Lina msingi ambao sio sahihi wa kukubalika mbele za Mungu. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tunaweka misingi mibovu, na ndio maana hiyo misingi imeharibika, sio imara. Sema amina. Haleluya. Mwambie jirani yako turudi kwenye msingi imara. Yesu ndiyo msingi imara. Haleluya. Kwa hiyo kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Sema amina.
Wafilipi 3:9. Wafilipi 3:9 inasema, nami nikaonekana mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Tuko wote wapendwa? Nami nikaonekana mbele zake nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kulingana na mstari huu unaonyesha wazi bayana kuna haki ya Mungu na kuna haki ya mtu mwenyewe. Hapa ni Paulo anasema hivi, niliamua mimi, kwa sababu alianza kabla ya hapo. Ukisoma hiyo Wafilipi 3 mstari wa kwanza, anajieleza yeye alikuwa nani, anaeleza CV yake. Paulo akaeleza CV yake iliyosheheni, na anasema ya kwamba kulingana na vigezo vya sheria alikuwa na 100%. Alikuwa vizuri, alikuwa Farisayo, alikuwa ni Mwebrania, alikuwa na sifa zote. Lakini akasema hivi, niliamua kuachana hiyo haki ipatikanayo na nini? Itokayo kwa sheria. Kwa maana nyingine hapa inatusaidia kuelewa haki ya mtu mwenyewe inatokana na nini? Inatokana na sheria. Lakini haki ya Mungu inatokana na nini? Na imani juu ya kazi ya Yesu. Tuko wote wapendwa? Imani juu ya kazi ya Yesu, ya kwamba unasimama kwenye kazi hiyo, unasema ya kwamba ninaingia malango ya mbinguni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Hujanielewa bado? Sema amina. Watu wengi wanapenda kusifiwa matendo yao, wanapenda tuyaseme matendo yao ambayo hayawezi akawafungulia mlango, kwa sababu matendo ya mtu ni matokeo ya kukubalika mbele za Mungu. Nikupe siri ya kutenda matendo yanayokubalika. Ni mpaka ukubali unakubalika chini ya msingi wa sadaka ya Yesu, ndipo utatenda matendo yanayokubalika. Kuna mtu anaelewa eti? Na ndio maana shetani anachokishambulia ni kuwaambia watu hawakubaliki mbele za Mungu, kwa sababu ukijiona haukubaliki hauwezi ukafanya mambo yanayokubalika mbele za Mungu hata siku moja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nakufunulia siri ya kuanza. Sina maana kwamba nayakataa. Unajua, ngoja nikwambie wapendwa. Ukimkuta mtu anajenga nyumba halafu hajaweka msingi, anafikisha kuta fulani hivi. Ukimwambia bomoa, weka msingi kwanza, haina maana unadharau kuta. Ile unamuonyesha alipaswa aanzie wapi. Sema amina. Kwa sababu kanisa mara nyingi tumekuwa na mara nyingi msingi huwa unasahaulika. Jirani yangu hapo kuna majumba 10 eti. Yale majumba 10 huwa tunasifu yenyewe. Hatujawahi kujiuliza kuna msingi kiasi gani, kwa sababu umefunikwa. Sema amina. Ni rahisi sana kusahau msingi. Hapa kuna magorofa hapo mjini. Mara nyingi tukifika huwa tunaangaliaga juu, huwa tuangalii chini. Haleluya. Kupitia kongamano hili sitaki kwanza niangalie juu, kwa sababu ni matokeo ya kwenda chini kwenye msingi. Nachipua msingi wa Ukristo. Sema amina. Msingi wa kukubalika mbele za Mungu. Msingi wa sisi kukubalika mbele za nani? Za Mungu. Ni kitu gani? Paulo anasema hivi, niliamua kuikataa sheria, niliamua kukataa haki yangu mwenyewe, nikaegemea kwenye haki ipatikanayo kwa njia nini? Ya imani. Ukisoma hiyo mstari ndipo aliposema ya kwamba yote ambayo yalikuwa ni faida kwangu na hesabu kuwa nini? Mavi. Mara nyingi watu wanahubiri hilo andiko wanadhani kwamba Paulo alikataa mambo ya kuwa kama mavi, mambo ambayo ni mabaya. Alikuwa anakataa haki inayopatikana kwa njia ya sheria. Alikuwa anakataa sifa ya kuwa Farisayo. Soma pale. Haelezi ya kwamba alipofika kwenye hatima hilo alieleza kwamba alikuwa ni mzinzi, alikuwa nani. Anaeleza ya kwamba nilikuwa Farisayo kwenye bidii, mwenye kuliuzi kanisa. Nilikuwa na bidii kwenye sheria. Lakini yote niliamua kuyahesabu kuwa sio chochote ili nimpate Kristo. Sema amina. Ili nikae kwenye msingi ulio imara, msingi ambao utanifanya nikubalike siku zote. Sema amina. Nitakuonyesha kwa nini msingi wa kwanza Paulo aliamua kuukataa na Mungu hataki tukae kwenye msingi huo. Kuna madhara yake. Sema amina. Kwa nini msingi wa pili una faida kwenye maisha yetu? Nitakuonyesha. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Nirudie mstari wa Filipi sura ya 3 mstari wa 9, maana una nguvu sana. Nami nikaonekana mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe.
Amina. Unajua maana yake? Paulo aliingia kwenye uwepo wa Mungu bila kuwa na haki yake mwenyewe. Kama angeingia kwa jinsi ya mwili, angeuliza Paulo, unaingia unakujaje huku mbinguni? Akaambia kwamba sijaja kwa sababu ya sifa yangu, ya CV yangu. Ninakuja kwa njia nini? Anaisema hivi, nami nionekane mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Ameweka wazi. Sio kasema ni ya mchungaji Enoki. Ipatikanayo kwa nini? Kwa sheria. Mbali ile ipatikanayo kwa imani katika nani? Kristo. Imani katika Kristo. Unajua maana ya imani katika Kristo? Ni uhakika au ujasiri juu ya kazi ya Yesu. Sema amina. Imani maana yake wanaita kugrasp. Imani maana yake ni kama nilivyoshika mic hii. Akija mtu akupokonya hii mic, nikishikilia hivi, siko tayari kuiachia hii mic. Hiyo inaitwa nini? Imani. Kanisa linatakiwa lishikilie kazi ya Kristo, hata kama aje nani kuiondoa hiyo kwenye kazi, hamna, siondoki. Na mara nyingi watu waliokoka wanaondolewa kwenye kazi ya Kristo na matendo yao mazuri. Hujanielewa bado? Sema amina. Ukishaokoka mara nyingi watu wanaanza kwa kuitegemea kazi ya nani? Ya Kristo. Akishaanza kufanya vizuri, shetani anaanza kumpongeza. Wewe ni muombaji sana. Wewe ni mhubiri sana. Wewe ni mtu fulani. Jua shetani akianza kukuonyesha matendo yako, anataka kuondoe kwenye uhakika wa kazi ya Kristo, uanze kuona kwamba haya yananipatia kibali mbele za Mungu. Mwambie shetani, nenda huko, hayo ni matokeo ya mimi kuwa kwa Yesu. Sema amina. Huniondoi hapa. Msingi wangu wa kubarika mbele za Mungu ni kazi ya Kristo. Oh, kuna mtu ananielewa? Kama unanielewa nipungie mkono na unitie moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya Mungu kwenye mabano kukubalika, hii maana yake ni kukubalika mbele za Mungu kwa njia ya Mungu mwenyewe. Mungu alikuja na njia yake. Baada ya sheria kukwama kutupatia kibali mbele za Mungu, Mungu akaja na njia nyingine. Na ndio maana Yesu anajiita Yohana 14:6, mimi ndimi nani? Njia, kweli na uzima. Maana yake Mungu alikuja na utaratibu mwingine, alikuja na njia nyingine. Kwa nini ije njia nyingine? Kwa sababu ile njia ya kwanza ilikwama. Tuko wote wapendwa? Haleluya. Hebu piga kelele na useme nakubarika mbele za Mungu kwa sababu ya kazi ya Yesu. Sadaka ya Yesu imenipatia kibali. Ninaingia kwenye malango ya mbinguni kwa sababu ya kazi ya Kristo. Kama unaifurahia hii kazi, mshangilie Bwana Yesu. Sema amina. Ifurahie kazi ya Kristo, imekupatia kibali. Yote utakayoyapata kwenye maisha hii ni kwa sababu ya kazi ya Kristo. Uzuri na sifa utakazozipokea. Kijana huyu ana tabia nzuri, rafiki yangu, ambie kazi ya Kristo. Tuko wote wapendwa? Sifa zote zikija, wewe akileta mtu sifa, posti haraka haraka kwenye kazi ya nani? Ya Kristo. Usikae na sifa zitakuondoa kwenye kushikilia sadaka ya Yesu. Sema amina. Watu wengi shetani huwa anaanza kwa kuwasifu vizuri. Wakishaona umeshaondoa kwenye kazi ya Kristo, anakupiga na ngwala. Haleluya. Kuja kuiangalia kazi ya Kristo, ulishasahau. Ulisababisha matendo yako mazuri, unatoa sadaka. Unafanya nini? Unasema kwamba labda hizi sadaka. Haleluya. Unatoa sadaka, unashangaa mambo yako yanakuendea vizuri. Unasema ile sadaka niliyotoa ile 100,000 niliyompa mchungaji ile, ndio maana biashara zangu zinaenda vizuri. Shetani anakwambia ngoja, nitakunyosha huko mbele ya safari. Sema amina. Usifanye hiyo, isiwepo sadaka ya kukupatia kibali mbele za nani? Za Mungu. Kibali mbele za Mungu ni sadaka ya nani? Ya Yesu. Kuna mtu anatamani sadaka yake tu kwamba mchungaji, ile milioni yangu kabisa nilitoa, hutaki kusamini. Ngoja nikwambie, haleluya. Niko hapa kuondoa hayo makando kando, nisimamishe sadaka ya Yesu ili watu waisamini sadaka ya msalaba. Sema amina, haleluya. Sema amina. Sema amina, haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja kwa mfano, nigusie kidogo. Mtoaji wa kwanza wa fungu la 10 anayetajwa kwa Biblia anaitwa nani? Ibrahimu. Lakini huwa hatusomi alivyotoa. Nizungumze kidogo. Ibrahimu alipotoa kupigana kumwokoa ndugu yake na taifa la Sodoma, baadaye akaja kukutana na ndugu mmoja anaitwa Melkizedeki. Lakini hakukutana na huyo tu, alikutana na mfalme pia wa Sodoma. Haleluya. Melkizedeki alikuja na vitu viwili. Alikuja na nini? Na mkate na divai. Ikiwakilisha nini?
Mwili na damu ya nani? Ya Yesu. Naamini Ibrahimu mwili na damu ya Yesu akala. Sema amina. Alipomaliza kula, Melkizedeki akatamka nini? Baraka kwa Ibrahimu. Baraka kwa Ibrahimu. Alipomaliza kutamka ile baraka, Ibrahimu akamtolea Mungu nini? Sadaka. Nisikilize fungu la 10. Maana yake nini? Unafikiri Melkizedeki angetamka baraka kwa Ibrahimu kama angekataa mwili na damu ya Yesu? Asingefanya. Kwa hiyo Melkizedeki alitamka kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu. Na Ibrahimu alitoa kwa uhakika kwamba kilichotamkwa na Melkizedeki kinaenda kuasili maisha yake. Alitoa akiamini kwamba mimi ni nani? Ni mbarikiwa. Alikuwa atoi ili abarikiwe. Alikuwa anatoa akiamini yale maombi yaliyofanywa na kuhani mkuu Melkizedeki ambayo ni mfano wa nani? Wa Kristo. Oh, Bwana mwambie, Bwana sio sana. Shetani ni mjanja, huwa anajitahidi kutoa, analitesa kanisa kwa sababu akili yake ni ukichukua kile cha kwanza anakiweka kuwa cha pili, anachukua cha pili anakiweka kuwa cha kwanza, tayari anawachanganya kanisa. Kama huwezi, sikukatali kutoa, wewe toa, lakini nakufanya kutoa katika mtazamo ambao sio sahihi. Naenda kumdai Mungu. Toa mafungu ya 10 sana, naenda kumdai Mungu wewe. Tunamdai Mungu kwa sadaka ya Yesu. Tunamwambia Yesu alikufa kwa ajili yangu, alifanyika maskini ili nipate kuwa tajiri. Kupitia sadaka hii sitakuwa ombaomba, lazima nifanikiwe. Sadaka ya mwanao haikuwa bure. Sema amina, haleluya. Sadaka ya Yesu haikuwa bure. Ilikuwa inabadilisha hatima zetu, ilikuwa inabadilisha maisha yetu. Haleluya. Tunakubalika kwa msingi wa sadaka ya Yesu. Najua hili somo ni gumu. Wewe nikwambie, hili swala la kukubalika, Paulo aligombana na kiongozi mkuu wa kanisa anaitwa Petro. Bwana asifiwe sana. Nikupe hii habari. Paulo yuko sehemu fulani, wako na Petro, fikiri Galatia au sehemu nyingine, sikumbuki vizuri. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanakula, Petro alikuwa anakula na watu wa mataifa vizuri. Wana enjoy vizuri, wanakula vizuri. Alipowaona Wayahudi wanakuja akajitenga nao. Paulo akamwambia acha ujinga huu. Sema amina. Huyu Petro ndiyo aliachiwa, alikabidhiwa na nini? Kanisa. Tena anamsifu Paulo, anamsifu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Galatia anasema hivi, wenye sifa kuwa ni nguzo. Paulo mwenyewe alikuwa anajua kwamba Petro ndiyo alikuwa ni nguzo ya nini? Ya kanisa. Lakini alipopindisha kwenye swala la kukubalika akamwambia kwamba wewe, tunakubalika mbele za Mungu kwa msingi upi? Sema amina. Haleluya. Anasema kwamba sisi wenyewe tulimpokea Yesu ili tuweze kuhesabiwa nini? Haki. Na msingi gani mwingine unataka kufanya hapa? Kwa hiyo Paulo alikuwa yuko tayari kuitetea sadaka ya Yesu kwa gharama zote. Zote, hata kama ni mtu ambaye anamtangulia kwenye wokovu anamwambia hapa huniondoi kwenye ukweli. Ukweli kwamba tunakubalika kwa sababu ya sadaka ya Yesu. Sema amina, haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kama unanielewa. Point namba 3. Point namba 3. Haki ya mtu mwenyewe ina uhusiano na sheria na hupatikana kwa utendaji wa mtu. Haki ya mtu mwenyewe ina uhusiano na sheria na hupatikana kwa matendo ya mtu mwenyewe. Sema amina. Haleluya. Warumi 5:10 inatusaidia kuelewa hilo. Musa akaandika kuhusu haki ile itokanayo na sheria kwamba mtu atendaye hayo ataishi kwa hiyo. Unaona sheria aliyoandika Musa? Anasemaje? Mtu atendaye. Haki ya mtu mwenyewe au inayotokana na sheria ni mtu ndiye atendaye. Sema amina. Mtu atendayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakubalia kulingana na utendaji wako. Tunaweka msingi hapo. Sikatai kuta. Sema amina. Kuna watu wanaziangalia kuta, so, mchungaji, yani niingia gharama kwenye kuta unataka kufanyaje? Na yani yote hayo na yasamini. Bwana asifiwe sana. Yatokana na utendaji wa mtu mwenyewe. Turudie ile Filipi 3:9. Inasema hivi, nami nikaonekana mbele zake bila kuwa na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa nini? Kwa sheria. Sema amina.
Bali ile ipatikanayo kwa imani katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa njia ya imani. Sema amina. Kwa hiyo haki ya mtu mwenyewe inapatikana au inatokana, inahusiana na nini? Na sheria, na inatokana na utendaji wa mtu mwenyewe. Haleluya. Naomba tushuke kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neema ya ualimu na yenyewe inaendelea. Sema amina. Haleluya. Rudi namba 3. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee namba 4. Haki ya Mungu inahusiana na utendaji wa Kristo na inapatikana kwa njia ya imani. Haki ya mtu mwenye ya Mungu inahusiana na nini? Na Kristo, na inapatikana kwa njia nini? Ya imani. Sema amina. Inapatikana kwa njia ya imani. Imani maana yake ni kuwa na hakika na utendaji wa mtu mwingine, kwamba ule utendaji ni wa kwako, umekusaidia. Kwa hiyo nikupe mfano, wanapenda kuwapa mfano. Mimi na bosi wangu hapa huwa analima shamba, lakini anapolima shamba huwa haji kulima yeye, anatuma watu. Sema amina. Wanapokuja kulima wanakamisha, wanaambia tumeshalima. Akikutana na watu anawaambiaje? Shamba langu nimeshalima. Una uhakika? Na uhakika nimeshalima. Sema amina. Wamefanya wengine, lakini ile kazi walioifanya anaiamini ya kwamba imefanyika. Wapendwa, kazi ya Kristo imetupatia kibali mbele za Mungu. Lazima tuwe na uhakika na hiyo kazi. Hujanielewa bado? Sema amina. Lazima uwe na uhakika na kazi ya Kristo. Ukitaka maisha yako ya wokovu, ukitaka viwango vyake vya kiroho, ni very simple. Weka imani kwenye kazi ya nani? Ya Kristo. Ya kwamba hii kazi ya Kristo imenipatia kila kitu. Hii kazi inanipeleka mbinguni. Hii kazi inanipatia kila mema yanayopatikana hapa duniani. Sina kingine, siangalii haki yangu mwenyewe. Ninaangalia haki ya nani? Ya Kristo. Naangalia utendaji wa Kristo. Sema amina. Ninaangalia utendaji wa Kristo. Ninaangalia utendaji wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuangalia utendaji wa Kristo eti? Haleluya. Uangalie utendaji wa Kristo. Warumi 10:6 hadi 10 inasema, lakini ile haki itokanayo na imani husema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni. Kwa hiyo nirudi kidogo. Haki ya mtu mwenyewe inapatikana kwa njia ya sheria. Yenyewe huwa inamsema mtu. Inamsema nani? Lakini haki inayopatikana kwa njia ya Mungu, ya Kristo, inamsema Kristo. Inamsema Kristo. Sasa hivi tuko kwenye zama ambazo sio za kujisema sisi, ni zama za kumsema nani? Kristo. Kwa nini natajirika? Kristo. Kwa nini napona? Kristo. Kwa nini naenda mbinguni? Kristo. Kwa nini Mungu ananipenda? Kristo. Sema amina. Kila kitu jibu yake ni nani? Ni Kristo. Sema amina, haleluya. Na huu mstari anasema hivi, nikusomee vizuri. Lakini ile haki itokanayo na imani husema hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini. Bwana asifiwe sana. Kwa nini anasema tuseme hivyo? Hapa alianza kwa kusema hivi, ile haki ya sheria ambayo aliandika Musa ilikuwa inamsema mtu atendaye. Lakini haki inayopatikana kwa njia ya imani inaanza kumsema Kristo. Na akasema hivi, usiseme moyoni mwako kwa habari ya Kristo sasa. Nani atakayeenda mbinguni kumleta Kristo? Maana tayari alishazaliwa, alishatoka mbinguni. Sema amina. Na usiseme ya kwamba ni nani atakayeenda wapi? Kuzimu ili amlete. Hiyo biashara ilishaisha, tayari ishafufuka. Sema amina. Inasemaje sasa hivi? Inabaki, kilichobaki ni wewe kuamini. Kwa sababu sala kuja duniani alishakuja, akafa, akafufuka, akaenda wapi? Mbinguni. Na usiseme moyoni mwako, kwa sababu kazi ya Kristo tunaipokea kwa moyo. Ni moyo. Kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki ya aina gani? Haki ya Mungu. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Wokovu. Sasa hivi tuko kwenye swala la nini? La moyo na swala la ukiri. Unapokiri, unapoamini, unaiamini kazi gani? Kazi ya Kristo. Unapokiri unaikiri kazi gani? Kazi ya Kristo. Oh, kuna mtu hajanielewa hapa. Sema amina. Haleluya. Na ndio maana watu Mambo makubwa yaliyo kwenye Biblia ambayo Yesu ameshayakamilisha, wanayaogopa kuyakiri kwa sababu wanaangalia utendaji wao wenyewe. Tunapokuambia kwamba wewe ulishabarikiwa, wewe ni mtu hutakuwa chini kamwe, usiangalie wewe umefanyeje, angalia alichokifanya nani? Kristo. Ukiri wako kwa imani. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 6 mpaka wa 10 alikuwa ameshamaliza ajenda ya haki ya mtu mwenyewe, akaanza kuielezea haki ya nani? Ya Mungu. Akaanza kusema kwamba hii haki inahusiana na Kristo, na Kristo anahusishwa kwa baada ya kutupatia haki ni mambo mawili yanahusishwa. Swala la kwanza ni yeye kuja duniani, na swala la pili kukamilisha na akafufuka akaenda wapi? Mbinguni. Maana yake swala sisi kukubalika, Yesu alishalimaliza 100%. Sema amina. Nasema 100%. Haleluya. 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 Kwa hiyo haki hii, haki inamsema Kristo au utendaji wa Mungu. Hii haki ya Mungu inamsema Kristo au utendaji wa Mungu. Haleluya. Na usiseme ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, maana tayari alishazaliwa, alizaliwa kwa muujiza na nani? Mariamu. Sema amina. Na usiseme ya kwamba nani atakayefanya nini? Atakayeenda kuzimu, maana alishafufuka. Siku ya tatu alifufuka. Biashara iliyobaki mimi na wewe ni kufanya nini? Ni kuamini. Warumi 4:25 inasemaje? Warumi 4:25 inasema alitolewa afa kwa ajili ya dhambi zetu, naye alifufuka kutoka kwa wafu ili tuhesabiwe haki. Sema amina. Kwa hiyo nikwambie, hakuna kitu ambacho shetani alikuwa anakiogopa kama Yesu kufufuka, kwa sababu zoezi la ukombozi ilikuwa kwenye ufufuo wa Yesu. Sema amina. Haleluya. Na ndio maana watu wengi hata wa imani nyingi wanakubali kwa baada ya kuzaliwa Yesu, kwa kuzaliwa Yesu na Mariamu na kila kitu wanakubali. Lakini kwenye swala la kufa, kwa sababu kufa ni kulipa malipo, na kufufuka maana yake malipo yalishamalizika. Kama malipo Yesu asingeyakamilisha, asingetoa kaburini. Hujanielewa bado? Sema amina. Kama Yesu asingefufuka, maana yake alikuwa ni mdaiwa. Alifufuka kwa sababu mbingu zimeridhika ya kwamba mwanadamu alishalipiwa deni kupitia sadaka hii. Yoyote atakayeweka imani, na nasema hivi kwenye mstari tuliosoma kwamba yoyote atakayeamini hatatahayarika kamwe. Maana yake atakayeamini nini? Atakayeamini hii sadaka ya Yesu hawezi kuaibika hata siku moja. Swala la kujiuliza, tumeamini nini? Tumeamini nini wa Kristo? Sema amina. Tumeamini nini? Kwa nini hatumfurahii Mungu? Tathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Kwa nini kanisa kila itwapo leo linakuwa ni kanisa nyonge lisilokuwa na mamlaka? Navamiwa na magonjwa, anasubiri mpaka fulani aje ukemee ugonjwa. Ni kwa sababu huyo mtu anajiona kwamba yeye hakubariki mbele za Mungu, na kama hakubariki maana yake hawezi akatumia nguvu za Mungu kuondoa ugonjwa. Sema amina. Haleluya. Kanisa likijiona kwamba ninakubalika mbele za Mungu kama mchungaji wangu anavyokubalika, kwa sababu kigezo cha mchungaji wangu kukubalika ndicho kigezo kile kile kimenifanya mimi kufanya nini? Kukubalika. Kupitia hicho kigezo, sema amina, nina mamlaka, sema amina, ya kukanyaga nini? Nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu kitakachowazuru. Leo kanisa limekuwa nyonge, limekuwa kanisa la watu wachache maarufu wenye kuweza kumwadabisha shetani. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinachoitwa haki kimeondolewa. Sema amina. Watu hawajioni wanakubalika mbele za Mungu, kwa sababu ukijiona unakubalika mbele za Mungu, maana yake kama chochote alichonacho unaweza ukakitumia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu ni mwenye mamlaka, Mungu ni mwenye nguvu. Namba 5. Nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Je, haki ni haki ipi ya kusimama nayo? Unapaswa kusimama kwenye haki ipi? Haleluya. Wagalatia 2:16, twende wote hapo. Wagalatia 2:16. Wakati Paulo analizungumzia hili swala la haki na kukubalika mbele za Mungu, akasema hivi: bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo sisi twamwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, Wala si kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaonyesha wazi ya kwamba katika haki hizi mbili cha kusimama nayo ni kile ambacho kinatokana na utendaji wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kuwasaidia nimalizie vizuri kabisa hapa. Maana pia mwalimu mzuri ni kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Sema amina. Aha. Tumeona ya kwamba tunakubalia kwa njia nini? Ya imani. Kwa nini hatukubaliki kwa njia ya sheria? Kwa nini hatukubaliki kwa njia ya sheria? Matunda maana yake matokeo. Roho Mtakatifu tunampata kwa sababu ya kazi ya Kristo na anaanza kuleta matokeo. Tuishie hapo. Naomba usimame. Haleluya. Sema Yesu nakupenda kwa kunipatia kibali mbele za Mungu aliye hai. Ninakubalika mbinguni, ninakubalika kila mahali kwa sababu ya sadaka yako. Hakuna magonjwa, hakuna kuonewa tena. Niko salama kwa sababu ya sadaka yako. Ninaipenda kazi yako. Ninaifurahia kazi yako. Kwa kazi yako unanitumia kwa ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Kwa kazi yako ninatajirishwa. Kwa kazi yako ninakaa salama. Inua mikono yako juu. Rama saka na makuri busika. Shema kaya busikiri makaya. Baba, katika jina la Yesu tunainua kazi yako njema, e Bwana. Kazi ya msalaba ambayo Bwana, kwa hiyo tumekubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo kila mmoja mlango umefunguliwa wa kukubalika mbele za Mungu. Yoyote ajaye kwa sadaka hii, yoyote anayekubali sadaka hii, maana yake amekubalika mbele zako. Na anapokubalika mbele zako, kuna kitu kinaanza kuzaliwa kwake kinachokubalika. Kwa jina la Yesu, bariki watoto wako, bariki maisha yao, bariki kwa jina la Yesu. Asiwepo aliye mnyonge, asiwepo aliye dhaifu, katika jina la Yesu. Kwa dakika moja, hebu mshukuru Bwana Yesu. Shukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Raba saka namu. Najua tulikuwa nazungumza na mtu. Yuko mtu ambaye anajiona hafai mbele za Mungu. Unaweza ukaanza sasa kuiangalia sadaka ya Yesu na utashangaa kibali ambacho utakuwa unatembea kwenye maisha yako. Unyonge unaondoka katika jina la Yesu hai. Wewe sio mwana mpotevu, lakini hata mwana mpotevu aliporudi alishangaa kukutana kibali cha ajabu sana. Alikuwa anajiona ya kwamba nitaingiaje kwenye malango haya? Nitapitia mlango gani kwenda kwa baba? Oh, alishangaa. Alipokelewa kifuani na baba yake. Alishangaa ya kwamba baba kumbe anampenda kiasi hicho. Yuko mtu hapa anayependwa na Mungu. Yuko mtu mahali hapa anayethaminiwa na Mungu. Usijione mnyonge, usijikatae. Usijikatae mwenyewe, maana mbingu zinakukubali. Sadaka ya Yesu ilikufa, ilikuja kwa ajili yako. Yesu alikufa ili ukubalike. Rabasaka na makuria. Shema kaya boseki. Shema kaya boseka. Ramaseka na makuria. Sante kwa uzima Yesu. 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 Sante kwa haki Yesu. Sante kwa kibali Yesu. Sante kwa kibali Yesu. Kama singekuwa wewe Bwana, sisi tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Tungeponea wapi? Yesu wewe ni sababu ya sisi kukubalika mbinguni. Yesu wewe ni sababu ya sisi kutumika. Yesu wewe ni sababu ya mema na mito ya maji hiyo hai kubujika ndani yetu. Kazi yako ya msalaba imebadilisha maisha yetu na inaendelea kubadilisha wengine. Yesu ubarikiwe. Yesu inuliwe. Yesu himidiwe mfalme. Sante Bwana. Sante mfalme. Sante Jehova, katika jina la Yesu. Bwana ubarikiwe. Barikiwe Yesu. Barikiwe. Karibu kiongozi. Haleluya. Asante Yesu. Katika jina la Yesu.